Mwanzo litatimia. Wakaanza kuniambia unamwona huyo bata huyo eh.
Ah. Mm.
Wanaongea tu, mimi niko kimya, siongei. Huo muda sasa niko uchi hivi.
Okay.
Umeona?
Mm.
Wananiambia unaona huyo bata huyo eh, ndio atakuwa mke wako wa baadaye.
Mm. Okay. Hao waliokufanyia hapo ni wanaume wanawake?
Ni wanawake.
Ah, okay.
Umeona?
Mm.
Ndio ananiambia unamwona huyo bata huyo eh, ndio atakuwa mke wako wa baadaye.
Okay.
Sio kwamba mimi naongea niko kimya tu nashangaa tu hivi.
Mm.
Yaani kama vile bumbwazi umepigwa bumbwazi, yani hivi ni kweli kile ninachokiona? Yaani kama vile uamini, kama vile unaamini, yani unabaki tu nimepigwa bumbuazi hivi.
Mm. Mm.
Umeona? Na ukijiangalia huku huko mtupu kabisa.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Asi. Yaani walivyoongea tu hapo, wameongea hayo maneno yote.
Mhm.
Yaani kama vile ka upepo kalipita tu hivi pia.
Mm.
Yaani hata sikuona walikopitia ni wapi.
Yeah.
Yaani nilivyokuja kuona hivyo, nilivyokuja kukurupuka naona ona tena hakuna mtu. Jamaa yangu nilitoka kule kwenye kile chumba changu uchi.
Mm. Eh,
Uchi kabisa.
ukaenda wapi?
Nikakimbia, nikakimbia.
Mm.
Jamaa yangu hiyo siku sisahau.
Mm.
Sitaisahau kwenye maisha yangu hiyo siku.
Okay.
Nilikimbia nikaja. Yaani sasa niko uraiani kabisa sasa.
Mm. Mm.
Nikakutana na wanaume hao wawili na wanawake wawili.
Yeah.
Huo muda saa ngapi?
Okay. Mm.
Saa 10, saa 11 asubuhi kumeenda kuna kucha. Sasa kuna wale watu wanaoamka asubuhi kwenda kwenye mashamba, kwenda kulima.
Ah. Yeah. Mm.
Ndio nikakutana nao wale. Huo muda sasa nilikuwa nakimbia kwenda kwa jamaa yangu mmoja.
Mm. Mm.
Ndio ni kusudi nende nikafanyeje?
Yeah.
Nikamuelezee.
Okay.
Nikusudi nichukue na nguo. Yaani ule muda nakurupuka mle ndani ninakuwa najiona kama vile mimi nimevaa.
Yeah.
Yaani ajili ya ule sijui hofu niliyokuwa imenipata pale ile mwanzo pale.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Nikakurupuka nakimbia niko uchi kabisa.
Wewe ulihisi umevaa.
Yaani mimi hata sikujua nimevaa au sijavaa mjomba.
Sawa.
Umeona?
Sawa.
Nilipofika na wale wakina mama na wale wazee walikuwa wamebeba majembe wanaenda shambani.
Mm.
Walinipicha hivi hivi kabisa. Kwanza walishangaa na huyu. Kwanza wakawa wanasema au ni mchawi.
Mm.
Wengine wakawa wanasema hili ni msekule hili. Yote liko uchi hivi.
Mm.
Umeona? Nakimbia tu naenda mpaka nikafika kwa jamaa yangu nikamgongea. Oya.
Mm. Mm.
Akainuka kuniona yuko uchi. Akasema vipi wewe umechanganyikiwa?
Mm.
Nikamwambia acha tu jamaa yangu. Nini tena?
Mm.
Acha tu. Kunicheki vizuri, niko uchi. Akafungua haraka haraka nikaingia ndani.
Okay.
Akasema nini?
Mm.
Mbona uko uchi? Ndio kujicheki. Akasema kumbe niko uchi.
Mm.
Muone?
Mm.
Ndio akachukua ile suruali, alikuwa na suruali yake pale, akanipa nikavaa na shati.
Mm.
Nikavaa. Nilivyomaliza kuvaa, jamaa alivyoniona uchi vile tena akaanza kunicheka, akawa ananicheka, akawa ananicheka, yani akafurahi jinsi alivyoniona ninakimbia uchi. Muone, hata chupi sina.
Okay. Okay.
Muone.
Mm.
Akacheka jamaa yangu, nikamwambia jamaa yangu acha kunicheka, niliyoyaona najua mimi tu. Nini tena?
Mm. Mm.
Sababu yule ndo alikuwa kidogo kama rafiki yangu kidogo, tunaelewana kidogo na ye mwenyewe.
Mnaelewana. Mm.
Kuna waganga baadhi ambao nilikuwa siwafahamu mimi, alishawahi kunipeleka peleka.
Mm. Mm.
Umeone?
Mm.
Akaniambia wewe si uliniambia kwamba mambo yako tayari sasa hivi yameisha, umekuwa safi.
Okay.
Umeone? Na hiki jamaa nikaanza kumuelezea bana, kilichonitokea ndani, nimevamiwa na wanawake wanne na yule bata kanifuata.
Mm. Mhm.
Ndugu yangu nilichokifanywa nimekifanywa kitendo cha aibu na wale watu.
Mm.
Umeone?
Mm.
Na imekuja kushtukizia tu wameondoka tu ghafla. Ila kauli ya mwisho walioniambia wakaniambiaje kwamba unamwona huyu bata ndio atakuwa mke wako wa baadaye kufuatana na vitu ulivyokuwa unavitaka wewe.
Mm. Okay.
Akaniambia kweli? Akasema eh.
Mm.
Nikamwambia acha kunicheka jamaa yangu, ninajua mimi nilichokiona njiani.
Okay.
Umeona asi. Akaniambia sasa tutafanyaje kama haya yote bado yanakutokea mauzauza?
Mm. Mm.
Akaniambia labda ujaribu kwenda kwa kanisani, labda kule unaweza ukapata huduma zaidi.
Okay. Ndio.
Nikamwambia kweli eti?
Mm.
Sasa hilo wazo tena la kwenda kwa waganga tena, likawa adimu. Umeona?
Basi nikasema sasa hapa au nirudi kanisani.
Mm.
Nikajaribu kuwa hata naenda kusali kwenye kanisa.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Sasa lile wazo la kusema kwamba hivi nikaombewe kwenye kanisa nikawa sina, nikasema tu ngoja niende naenda kusali hata kanisani, labda naweza kufanyaje haya mambo yakapungua pungua.
Mm. Yeah. Mm. Sawa.
Kwa hiyo siku ya kwanza ilikuwa nakumbuka, ilikuwa ni siku ya sababu ile kanisa ilikuwa lina ibada mbili, ilikuwa lina Jumapili na ilikuwa na Jumatano.
Mm. Mm.
Kwa sasa siku ya kwanza nikakaa, nikawa nimeenda kwenye ile kanisa, ila nilivyokuwa nimeenda kwenye ile kanisa sikuenda kuombewa wala sikutaka tu niongee sijui hivi na hivi.
Mm. Mm.
Nilifika tu nikasali, kumaliza tu kusali, unasalimiana tu na watu vizuri, unaongea nao vizuri basi.
Mm.
Na Jumapili hiyo hiyo nikawa naenda hivyo hivyo tu, nikawa tu naenda hivyo naenda narudi naenda narudi, hizo siku zote hizo namaliza kama siku tatu, kama siku tatu hivi
Mm. Mm. Siku tatu. Mm. Mara tatu.
mara tatu naenda kwenye hilo kanisa.
Mm.
Sasa siku moja
Mm.
nikasema kwamba niende. Hiyo siku alikuwa wana ibada ya asubuhi.
Mm. Okay.
Nikawa sasa nimefanyaje?
Mm.
Nikasema ngoja niende na leo.
Mhm.
Lakini sasa ile naenda hiyo siku nakaribia karibia, yani kabisa kabisa kanisa naliona kama hapa na hapo, sio mbali sana.
Mm. Yeah. Yeah.
Kushtukizia si nikawa na kama vile yule bata namuona tena
Yeah.
pale kabisa kwenye mlango wa kanisa ule.
Mm.
Nikawa najiuliza huyu sio yeye kweli?
Mhm.
Sababu hadi na rangi yake si nilikuwa nimeshaijua.
Sawa.
Sababu yule bata rangi yake ni ya blue.
Okay.
Sijawahi kuona bata ana rangi ya blue
Kanisani alikuwa kwa sehemu gani pale?
kwenye mlango, yani mlango wa kuingilia.
Wa kuingia. Okay.
Hayuko kwenye zile ngazi, yuko chini kabisa hapo, ambazo yuko unaanza kukanyaga ngazi ya kwanza ndio unaingia wapi?
Mm. Okay. Mm.
Kwenye mlango. Nikamwona yule bata bana. Si nikasita tena kwenda.
Mm.
Nikasema huyu bata tena huko.
Mm.
Kwa amenitangizia hadi kanisani.
Mm.
Nikasema ndugu yangu haya ni makubwa haya. Haya.
Mm.
Nikajaribu kusogea bana, sikukata tamaa, nikasogea, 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 nikijua kabisa kwa vile hili ni kanisa, labda naweza nikamsogelea akafanyaje?
Mm. Mm.
Akaondoka. Nikamsogelea yule bata, jinsi ninavyomsogelea yule bata na yeye ananisogelea.
Mm.
Alafu anakuwa anaonekana kama vile kachukia chukia hivi, sababu naona kama vile kichwa kinafanya fanya hivi hivi, nafanya fanya hivi.
Mm. Yeah.
Unaona?
Mm.
Anakuwa anatikisa tu mkia hivi. Basi hivyo hivyo.
Okay.
Nikitaka kupita hivi, yani jinsi ninavyozidi kusogea kwamba nipite pale na mimi niingie kwenye ile kanisa, unaona ananitangizia kwa mbele hivi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Basi sikabidi sasa nipite, nisikwambe hivi, nipite wapi? Nipite kwa nguvu. Inaingia hadi mle ndani. Ile kupita kwa nguvu jamaa yangu, kweli nikaingia. Nilivyoingia nikafika nikakaa mpaka wapi? Kwenye kiti. Alafu nilipofika kukaa kwenye kile kiti nikageuka hivi.
Mm.
Nikamwona ile bata yuko wapi?
Yeah.
Pale kwenye mlango kabisa.
Okay.
Umeona?
Mm.
Lakini kitu kingine nilichokuja mimi kukigundua sasa, nilijua kabisa hivi ila kanisa hili
Mm. Mm.
halina roho ya kimungu.
Okay.
Sababu halina roho ya kimungu kitu gani?
Mm.
Kwanza yani hata kwanza watu niliowakuta mle, kwanza wamevaa tu nguo za ajabu ajabu.
Mm.
Ni kanisa hilo, umeona?
Mm. Mm.
Wamevaa vinguo vifupi wasichana hawa, wanawake, haya mapaji yote yanaonekana, wako uchi uchi.
Mm.
Haya, yule kiongozi mwenyewe wa kanisa yule, jinsi nilivyokuwa namuona anashikana shikana tu na waumini pale, wanacheka, mara wanapeana, kama vile wanabusuana, wanajibusu hivi kanisani humo, umeona?
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo nikawa naona kama vile vituko vituko vingine ambavyo ni vya havimpendezi Mungu, ni kama vile vya kishetani shetani vile, umeona?
Mm. Mm.
Basi ndio nikasema kwamba labda ili kanisa ndicho maana huyu bata Kaamua kuja mpaka ili kanisani, kwa sababu ikionekana labda kwamba hivi roho ya Mungu haipo.
Okay. Okay.
Umeona?
Mm.
Kweli, sababu mnavyojua kama ukienda kwenye makanisa ambayo ni ya roho ya Mungu kabisa, kwanza unavyofika tu hivi kwenye kanisa lile, au unafika tu hivi hata kwenye msikiti au kanisa, unakuta lina roho kweli ya Mungu.
Mm. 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 Mm.
Yaani yule yule tu kwanza kiongozi wa dini anayeongoza hata ile ibada, kama kweli uona matatizo kabisa kutoka moyoni, unaweza ukashangaa tu anakuita wewe, naomba usimame, una matatizo gani?
Mm. Mm.
Sababu naona ni wengi wengi wanafanywaga hivyo.
Okay.
Umeona, mwingine anakuambia bana, nilienda sehemu fulani, nilifika tu nikakaa nikaona mkubwa ananiita, bana njoo, kuna kitu wewe kinakusumbua.
Mm. Okay.
Lakini mimi sikuona vitu kama hivyo.
Mm.
Umeelewa ndugu yangu?
Okay.
Sikuona vitu kama hivyo.
Vitu kama hivyo. Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa nikachukulia tu kabisa hii kanisa sio la roho ya Mungu. Umeona?
Okay.
Nikajua hapa tayari tena nimefanyaje?
Mm.
Nimepotea, labda aiza nitafute kanisa jingine.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nikabaki sasa tena njia panda. Sijatoka kanisani humo nimo tumo tumekaa.
Eh.
Sasa yule mhubiri anayeongea pale mbele anaongea bana, tuache dhambi, tusali sana. Umeona?
Mm.
Ana aliongea vitu vingi tu ambavyo sio vizito sana vya kumjenga binadamu au vya hata mtu mgeni ameingia kwenye ile kanisa vinaweza labda vikamuingia, maana ukajishtukizia tu mpaka yeye mwenyewe anainuka anasema, jamani, mimi hapa ni mgeni, sababu ni wengi naonaga wanafanya hivyo.
Okay. Mm. Mm. Eh.
Naona mimi hapa ni mgeni hivi na hivi hivi na hivi, lakini hamna hata kitu chochote kile.
Mm.
Naona sababu hata yale mafundisho aliyokuwa anafundisha mle, anasema bana, msinywe pombe sana, kunyweni pombe kidogo, msilewe, eti ndio hivyo inavyo, alafu mfanye kazi sana.
Sawa. Mm.
Yaani ni yale mafunzo, yaani kama vile ya kawaida kawaida tu ambayo hayamchomi binadamu moyoni.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa nilivyokuwa nimekaa, lakini ninavyokaa naangalia kwenye mlango hivi, ile bata iko pale pale mlangoni, haijatoka.
Ah, okay.
Nikawa tu nainuka naiangalia narudi, lakini naiona mimi tu, hakuna mtu anayeiona. Na kuna baadhi wengine waumini unaona wanaingia, wengine wanatoka nje, wengine lakini hawaioni.
Hawaioni.
Naona mimi tu. Maana sasa kwenye lile kanisa sasa nilivyokuja kuona yule bata naye bado yupo tena ananifuatilia, nikaona hapa hamna kitu.
Eh. Aha.
Umeona?
Mm.
Sasa nilivyoona hapa hamna kitu, moyoni tu nikasema hapa hamna kitu.
Mm.
Umeona? Asi. Nikamaliza, nikawa nimerudi tu sasa nyumbani.
Mm.
Nimerudi nyumbani pale, nikawa sasa napiga piga tu mishe zangu hizi za kawaida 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 kawaida.
Mm.
Lakini nilimaliza kama wiki nzima nipo tu pale pale nyumbani napiga piga mishe za kawaida.
Mhm. Eh.
Basi nimekuja kukaa, nimekaa sana, lakini sasa
Mm.
sikupata tena msaada wowote ule kwamba niende wapi.
Mm.
Sawa, wazo lingine likawa linanijia tu niende tena kwa waganga. Nikasema hamna kabisa.
Mm.
Wazo hilo tena likawa linanitokako kabisa sasa.
Okay.
Umeona? Asi.
Mm.
Nimekaa sikupata tena msaada kabisa.
Ndio.
Umeona, nikaona tu sasa niishi tu maisha ninayoishi mimi kama mimi.
Eh.
Umeona?
Mm.
Sasa hiyo nilivyokuja kukaa ndani ya zaidi ya miezi miwili, kwa kweli sikuona chochote.
Mm. Baada ya muda gani?
Baada ya miezi hizo miwili mbele, nikawa tu naona tu kawaida tu.
Mm.
Sasa yale maruerue mengine yakawa yanitokee ndani ya hizo miezi miwili.
Okay.
Sasa nikaona mbona hapa tena yajanitokea, na hii miezi imeenda, miezi miwili yote.
Kwani ilifika muda wa wale jamaa mliokubaliana kule
Umeona? Ule muda wa wale jamaa kukubaliana nao, ile miaka waliokuwa wamenipa, ile miaka waliokuwa wamenipa ilikuwa imetimia.
ilitimia? Ah, eh.
Umeona? Sasa nikapitiliza sasa mpaka ndani ikapita zaidi ya miezi hizo miwili.
Eh. Mm. Mm.
Sasa ilipofika ile miezi miwili sikuona tena kinachonifatafata, hata ile batabata ile kunifatafata nikawa sionioni.
Mm. Eh. Mhm.
Nikasema sasa mbona sasa hivi naishi vizuri. Umeona?
Okay.
Kumbe nilikuwa nahangaika tu bure miezi miwili yote hii na haijaweza kutokea. Sana sana namalizaga tu wiki ngapi, nimeshatokewa.
Mm.
Nikasema hapa sasa kumbe Mungu amenisaidia.
Mm.
Umeona? Nikasema kwamba kumbe Mungu amefanyaje labda amenisaidia.
Amekusaidia. Mm.
Basi. Nikashukuru Mungu, nikawa nafanya fanya tu na vikazi kazi hivi vya kawaida, narudi nyumbani napumzika, nalala vizuri.
Mm. Mm.
Siku moja bana,
Mm.
nimekuja nikawa nimelala usiku vizuri, kukakucha mpaka asubuhi.
Mm. Mm.
Sasa kulivyokucha ile asubuhi, lazima ukiamka asubuhi utasalimiana na majirani pale.
Ndio.
Naona sababu pale nilipokuwa nimepanga mimi kulikuwa na majirani kama wawili tu ndio kwa tunaishi nao pale.
Okay.
Sasa nilivyoamka asubuhi nikamsalimia yule jirani. Yule jirani alikuwa ni mwanamke na alikuwa anaishi na mume wake na mama mwingine alikuwa amepanga, alikuwa na watoto wake pale.
Mm. Mm.
Basi nikamsalimia dada za asubuhi,
Mm.
lakini hakuniitikia.
Okay.
Nikasema labda hajasikia. Nikamuuliza dada za asubuhi, jirani za asubuhi.
Mm. Okay.
Haniitikii wala, yani ana mambo yake kabisa, yani hata kuniongelesha hamna, yani hata ninavyomuongelesha hivi, hata kuniangalia hivi kugeuka kwamba ananiangalia namuita hamna.
Ah, sawa.
Sasa nikasema hivi leo ni siku gani?
Mm.
Au nikawa nasema kwa vile watu wanaamkaga asubuhi na akili zao zingine ziko zina mambo yao.
Mm. Mm. Okay.
Basi nikasema basi ngoja nifanyeje, nimwache.
Mm. Mm. Mm.
Sikutaka kumkomalia, nikasema watu wengine wanapendaga kudengua labda.
Sawa.
Umeona, nikaamua kumwacha.
Mm.
Nikaingia ndani, nikachukua maji, nikaoga, nikavaa nguo zangu.
Mm.
Sasa ile kutoka pale ninapoishi kuna kamwendo kidogo kwenda kwenye barabara ambapo napanda usafiri, ndio naenda wapi?
Mm. Eh. Mm.
Ndio naenda kazini.
Okay, sawa.
Basi sasa nimemaliza kuvaa pale, nikamaliza vizuri, nikafunga mlango wangu.
Mm.
Basi nikawa natembea, naelekea wapi?
Mm.
Kwenye barabara kuu.
Okay.
Sasa pale ninapokuwa natembea mle barabarani nakutana na watu.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Wale watu nakuwa na jamani kwema, jamani za asubuhi.
Ni wewe jamaa zako?
Ni watu tu ambao wanaoenda na wenyewe kazini.
Mnajuana?
Umeona?
Ah, sawa sawa sawa.
Kwa hiyo kuna ile labda unawasalimia jamani za asubuhi.
Eh, eh. Mm.
Hawana hata muda na mimi.
Aha.
Unaona?
Mm.
Afu unavyokuwa unaenda hivi unawasalimia, hawana hata muda kabisa, yaani unaona wanapita tu. Wanapita tu wanaenda.
Ah. Eh.
Sasa mpaka unasimama unaanza kugeuka. Ina maana hawanisikii. Umeona?
Au dharau.
Au dharau.
Mm.
Nikasema potelea mbali bana, kila mtu na maisha yake.
Mm.
Nikaenda nikafika mpaka kwenye lami pale.
Mm.
Nilipofika kwenye lami, ikaja gari. Ilivyokuja gari ya kwanza, nikapiga mkono.
Mm.
Nilivyopiga mkono ile gari ilikuwa imejaza sana. Kwa macho yangu tu hivi niliona ile gari imejaza sana, sababu wengine niliona mpaka wamesimama kwenye milango.
Mm. Mm. Okay.
Ikapita tu hiyo wa.
Mm.
Basi ikaja gari nyingine ya pili.
Mm.
Ilipokuja ile gari nyingine ya pili, walikuwa hawamo watu wengi sana.
Eh.
Mpaka hata siti nilikuwa naziona kabisa.
Mm.
Nikapiga ile gari mkono, haikusimama na yenyewe, ikapitiliza.
Okay. Ah, sawa.
Nikasema leo ni siku gani?
Mm.
Nikaendelea kusimama simama pale, nimesimama kama dakika 5 hivi, ikapita tena sasa gari nyingine.
Mm.
Ilipopita ile gari nikapiga mkono ikasimama.
Mhm.
Ilivyosimama nikaingia.
Mm.
Nilivyoingia nikakuta kuna siti, nikakaa.
Okay.
Umeona? Sasa ile kwenye kukaa, ukishaingia kwenye gari si unakuta kuna watu, lazima ufanyeje?
Mm. Mm.
Usalimiane nao.
Mm.
Kaambia, jamani za asubuhi, jamani za asubuhi. Lakini wananiangalia tu.
Mm.
Yaani hata kuniitikia hamna. Yaani kila mtu mlo kwenye gari yuko na bizi zake tu, huyu anachezea simu, huyu unaona ameinama hivi, huyu anasikilia amesimama, ameangalia tu pembeni hivi.
Mm. Eh.
Nikasema hivi leo kuna nini?
Mhm. Mm.
Kumbe sijui mimi, sijui kinachokuja mbele ni nini, sikijui.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Sababu yale mambo ya nyuma kule si yalikuwa yameshaniachaacha zaidi ya miezi miwili.
Eh, eh, eh.
Kwa hiyo nikajiona mimi niko safi kabisa sasa hivi.
Sawa.
Umeona? Basi nikasema haina shida, nikakaa, nikachukua siti nikakaa.
Mm.
Nimekaa sasa kituo nilichokuwa naenda Nilikuwa kama vile unapita vituo vitatu.
Mm.
Kituo cha nne ndicho nilichokuwa naenda mimi.
Sawa.
Sasa inabidi sasa nimuite konda, nimlipe nini pesa yake kabla sijafika kwenye kituo, asihangaike na chenji, sababu nilikuwa na noti ya shilingi 10,000.
Mm. Eh. Mm. Sawa.
Umeona asi.
Mm.
Nikaanza kumuita konda, we konda, konde.
Mm.
Yaani nikawa naita konda. Konda na muda kabisa, na mimi tena nakuwa natoa kichwa nje, anauli. Unakuwa unaona anaangalia na wengine. Yaani mimi namuita konda.
Mm.
Haniangalia hata kuniangalia.
Okay.
Kasema leo konda. Sasa nikasema ngoja nimshike shati kusudi nifanyeje, nimtikise huko nyuma ageuke, nimlipe hela yake.
Mm. Mm.
Nikifika kwenye kituo nifanyeje?
Eh.
Nishuke.
Mm.
Si ndio nikawa naita konde. Nikawa nashika shati hivi.
Mm.
Sasa nashika shati hivi.
Mm.
Naona yani sishiki mtu, yani hata kwamba hivi eti unashika hivi. Hamna, yani unaona kabisa ni mwili wake huu hapa, yani unashika, yani unashika ni hewa tu.
Haushikiki au?
Yani ushikiki, umeona? Yani alivyokuwa konda, makonda si unakuta wameinamisha vichwa hivi kwenye kioo hivi. Kule kwa kule nje anaangalia abiria wengine. Kwa hiyo ukiwa kwa ndani kama unataka kushuka si utamuita konda.
Ndio.
Konda, ila kama uko naye karibu hivi unaweza ukamshika hata shati, konda unaitwa huku, umeona?
Eh.
Lakini hasa hata wale wote waliokuwa mle nilivyokuwa naita konda, konda, hawana muda kabisa hata ile kusema kwamba hivi we konda unaitwa huku, hamna, kimya kabisa, umeona?
Mm. Eh. Wote wapo kimya. Mhm. Mm.
Mjomba, sasa nikaanza kusema sasa hapa labda ndio siku yangu ya kufa hii, mbona haya mambo nashindwa kuyaelewa.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kweli mpaka tukafika kwenye kituo.
Mm.
Yaani kile kituo nilichokuwa nimepanga kwamba nasimamia, na ile gari ikasimamia hapo hapo.
Mm. Okay.
Umeelewa?
Mm.
Ikafunguliwa mlango, wakatoka wengine, na mimi ikabidi nifanyeje?
Eh. Eh.
Nitoke. Umeelewa?
Aha.
Konda namwambia konda, namuita konda, hela yako hii hapa konda.
Mm.
Yaani hata nioni, hata kama anisikii. Nikaona tu anapanda gari,
Eh.
ikaondoka.
Aha.
Nikabaki pale sasa nimesimama.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Sasa nilivyokuwa pale nimesimama,
Mm.
kitu kingine nikaja kujigundua kwamba hivi mimi leo nina nini?
Mm. Mhm.
Mbona kila mtu nayemuongelesha haitikii? Yaani inakuwa kama vile hanioni.
Mm. Mhm.
Umeona?
Mm.
Bana,
Mm.
nikatoka sasa.
Mm.
Nikaanza kutembea tu.
Okay.
Natembea tu sasa. Yaani nikawa natembea tu, napishana na watu.
Sawa.
Haya, unaweza ukapishana na mtu hata unasalimiana naye, unamsalimia kwema kaka. Hana muda kabisa hata na wewe, yani kama vile hakuoni.
Kama hamna kitu vile.
Yani kama vile hamna kitu kabisa.
Mhm.
Blaza, nilisema kwamba hivi au tayari wale wazee wamenijia au hapa niko
Mm. Ehe. Mm.
kwenye, yani nilijifikiria au labda hapa nimechukuliwa kuzimu.
Unajiuliza.
Au hapa niko kuzimu. Huo muda nimekaa sehemu kulikuwa na watu wengi, walikuwa tu na wenyewe wamesimama, wengine wanaongea, na mimi nikafika sehemu kama hapa nikakaa watu wengi.
Mhm. Mm. Eh. Mm.
Lakini ile sehemu niliyokuwa nimekaa mimi kuongea naongea na zile story wanazokuwa wanaongea ongea pale, na mimi nacheka.
Mm. Mm.
Umeona? Lakini hata ile kugeuka kwamba nyuma hivi kuna mtu anacheka, yani hamna kabisa, yani unaona wanaangaliana tu wenyewe wanacheka, ila na mimi kupitia ile maongezi ninacheka na bado nachangia mada.
Eh.
Lakini sasa mimi eti kwamba anageuka mtu ananisikiliza hivi, hamna, hata hawanioni kabisa.
Hakuna kitu.
Nikasema sasa brother, hapa ni maisha. Nilistuka kabisa, nikasema hapa tayari.
Na hapo unaelekea kazini.
Umeona? Hapo sasa ndio naelekea kazini sasa, sijafika kazini kabisa.
Sawa. He, utueleze mpaka mazingira yako ya kazini huko.
Umeona? Basi
Mm.
nikatoka nikaanza tu kutembea tu sasa.
Mm.
Nikatembea nikatembea, kabla sijafika pale kazini, akili nyingine ikanituma ngoja nipite hapo hivi ninywe chai.
Mm. Okay.
Basi kapita kwenye kamgawa kamoja ka mama mmoja hivi.
Mm.
Nikafika yule mama nikamwambia, mama, nataka chai ya 500, hii hapa hela.
Mhm.
Yule mama ndio yuko bize kabisa na kazi zake, anakaanga chapati hapo, anawapimia chai wengine. Nikasema hivi hichi ni nini? Nikasema ina maana, ndio akili ikasema kumbe sionekani.
Mhm. Mm. Aha.
Umeona?
Aha.
Nikasema kumbe sionekani.
Okay.
Nikaanza kusema kumbe nimekufa.
Mhm.
Nikaanza kusema kumbe wale jamaa wamenijia sasa.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Bana, nikainama kwenye flampeni ya yule mama nikachukua chapati tatu. Unaona? Yupo kabisa hivi anaangalia ile flampeni, nikachukua chapati, nikachukua nanili kikombe cha chai, nikafungua samosi, nikamimina, nikakaa pale nikanywa, nikamaliza kunywa.
Eh. Mm.
Haya. Wanaongea tu hapo na wengine wanakunywa chai na chapati, na mimi nimekaa kwenye meza kabisa hivi. Na wengine yani tumepangana nao tu hivi, lakini sasa kile kiti changu nilichokuwa nimekaa ni wengine wako pembeni hivi.
Mhm. Mm. Ah, eh.
Hawana muda hata mimi eti kwamba wananiangalia hivi, yani wanaona kama vile kwenye kiti hapa hakuna mtu.
Na kitu ulichokaa akalii mtu au kuna mtu anakuja kukalia?
Hakuna mtu anayekuja kukaa sasa.
Na ukishika kwa mfano zile chapati ambazo ulizichukua kwa yule mama pale na sijui na chai nini na vyote ambavyo ulikuwa umevishika pale, ukivishika na vyenyewe hawavioni, labda sasa kama vimenyanyuliwa hivi au chapati peke yake ikaonekana au kikombe, au ukishika na hamna ukishika kitu hakionekani.
Sawa. Ukishika kitu hakuna kitu kinachoonekana hata kimoja kwa macho yao, sio macho yangu mimi naona.
Mm. Okay.
Umeelewa?
Mm.
Sababu ninavyokuambia yule mama zile chapati zake kakaa nazo hivi hapa. Ina maana anakaanga hapa, so anapenda kuweka kwenye tumifuko.
Eh. Eh.
Wanaweka muda kwenye tumifuko ili kusudi zisiwe za moto. Unaona anafunga na kufunga zisipoe.
Mm. Zisipoe. Mm.
Mimi nimekafika pale nikainama nikafungua, nikachukua chapati nne, nikaenda nikamimina kikombe cha chai, nikakaa mezani nikapiga. Blaza, tokea hapo ndo nilijua kwamba tayari jamaa wamefanyaje?
Mm.
Wameniijia.
Mhm.
Basi
Mm.
nikawa sina raha kabisa sasa. Yaani ni mimi kama mimi.
Mm.
Muone, nikafika mpaka kazini kwangu bana.
Mm. Okay.
Kwenye kazi ile niliyokuwa naenda kuifanya.
Mm.
Nikakuta na wenzangu wote wameshafika, wanabadilisha na nguo pale wenzangu, kazi ianze.
Eh. Okay.
Lakini siku zote ambazo nilizokuwa nikifika pale kwenye kazi, fulani vipi?
Mm.
Safi za nyumbani fresh. Wengine oya vipi? Leo umeamka labda umechelewa, si unajua matani ya kazini.
Eh, eh, ndio ndio ndio.
Mara mnapeana na tano, umeona, mara kuna matani kidogo.
Eh, eh.
Hiyo siku ikawa hamna kabisa, hamna cha matani. Yaani kila mtu unayemuongelesha ni kama hanioni.
Eh.
Umeona haya. Tushazoeana labda tunashikana shikana tunapeana tano. Unaweza kumuita fulani fulani sina kuita babu nipa hata tano au tusalimiane.
Eh. Yeah. Yeah.
Ndio yuko busy kabisa, yani kama yuko anabadilisha nguo.
Mm.
Unaona anabadilisha nguo, anamaliza, anafunga nguo zake vizuri, anaziweka sehemu, unaona anaingia mishi. Umeona hasi.
Mm. Mm.
Mpaka wengine pale wakawa wanasemaje, mbona yule jamaa yetu leo hajaja?
Okay.
Ambaye ndio mimi sasa.
Ah, sawa.
Umeona?
Eh.
Ndio picha nikaanza kuichukulia pale kwamba tayari nimeisha.
Umekwisha.
Ewa, ni miaka yao imeisha, tayari wanaona wamenijia.
Ah.
Lakini kitu kingine nilichokuja kujigundua kwamba ila hawa
Mm. Mm.
labda wameamua kunipa mateso.
Mm.
Ila kama wangelikuwa wanataka kuniua, na maana hata ya mazingira ya hivi nisingeonekana au kujiona mimi kama mimi.
Mm. Mm. Okay. Mhm.
Naona sababu hawakunitoa kwenye ulimwengu wa duniani, nilikuwepo kabisa hivi, ila watu hawanioni, hakuna anayeniona.
Eh. Mm. Hakuna anayekuona. Mhm.
Mjomba, nikawa naishi tu maisha hayo sasa.
Mm.
Nikawa naishi maisha hayo. Asi, jamaa anabadilisha pale nguo zake, unaona anaondoka.
Mm. Mm.
Nikasema sasa hapa. Nikawa nasema kwamba sasa hapa na mimi nitafanyaje kazi?
Mm.
Mbona nawaita wameninyamazia?
Mhm.
Umeona?
Mm.
Akasema na mimi ngoja nifanye kazi bana.
Yeah.
Asi. Na mimi nikabadilisha nguo vile vile wanavyobadilisha na wenyewe, nikaweka na mimi hapo hapo nguo zangu.
Yeah.
Asi, tukaanza kupiga kazi.
Okay.
Nimepiga kazi, tumepiga kazi, tunapiga kazi. Asi. Tumefanya kazi mpaka kuanzia asubuhi ikafika mpaka mchana.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ilipofika ile mchana wanaongea tu wenzangu vizuri na mimi naongea, umeona, nacheka na mimi.
Mm.
Ila sasa jinsi kuongea kwangu kote kule Mimi hata hawanisikii kabisa hata kidogo.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Hata yani mtu hata unavyoongea hivi hata anageuka anakuangalia labda na yeye anacheka.
Mm.
Hamna. Lakini mimi akiongea anacheka, anafurahi, umeona?
Mm.
Basi mpaka ikafika jioni, muda wa kupumzika.
Mm.
Mchana tukapumzika, ikafika jioni kwenye muda wa malipo sasa.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Tukaenda sasa kwenye malipo pale na wengine wote.
Yeah.
Sasa mimi nilipofika pale kwenye malipo, wakaitwa wote. Walivyoitwa wote, na mimi nikawa nimo, lakini hawanioni.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Hawanioni huo muda. Na hata wale wenzangu ambao tumesimama nao hivi mpaka unawagusa hivi.
Mm.
Umeona? Mtu yani hamna kabisa hata hakuoni. Sasa mimi nikajua labda bana. Nikasema labda mimi wananiona bana. Kweli nimefanya hii kazi yote hawajaniona.
Mm.
Mna na mimi niende kwenye malipo.
Okay.
Nikaona tu jamaa yule pale akawagawia wote, wakamaliza kuwagawia, na mimi nikaenda nikawa namuita fulani, na mimi si nilipe, nimefanya kazi.
Mm.
Yaani hata ndio anisikii kabisa.